Kwanza, Petro wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 18 na 19, maandiko yanasema, nanyi mnafahamu kwamba mlikombolewa si kwa vitu viharibikavyo, kwa fedha au dhahabu, mpate kutoka katika mwenendo wenu usiofaa mlioupokea kwa baba zenu, bali kwa damu ya thamani kama ya mwana kondoo asiye na ila, asiye na waa, yaani Kristo. Nataka nikufundishe dhana ya ukombozi, dhana ya ukombozi ama umekombolewa. Mtu wa Mungu, itakuia vigumu sana kuweza kupata ukombozi kwenye maisha yako kama haujafanikiwa kuelewa kwa kina kuhusu dhana ya ukombozi. Kwa sababu watu wengi wanapofikiria kuhusu ukombozi wanafikiri ni kuhusu maombi ya vita. Wengine wanahisi ni kuhusu kukanyaga mafuta ya upako. Wengine wanadhani labda ni kuweza kuombewa na watumishi wa Mungu, kuwekewa mikono juu ya kichwa na kuambiwa tumefuta hicho kitu ambacho kinakushambulia. Upande wa pili, ni kweli watu wako na vifungo. Ni kweli watu wako kwenye magereza. Ni kweli familia na jamii zimekamatwa na vifungo mbalimbali. Na ni kweli neno la Mungu linashuhudia, nanyi mnajua kwamba mlikombolewa si kwa vitu viharibikavyo. Ukombozi ulishapatikana, kukombolewa kulishapatikana, lakini kama hautakuwa umefanikiwa kuielewa dhana ya ukombozi sawa sawa, utajikuta unafeli kukipata kitu ambacho kilikuwa ni haki yako. Kwa nini? Kwa sababu moja kati ya sheria kwenye ulimwengu wa roho ni sheria ya kujua. Kile usichokijua hata kama kipo kwako hauwezi ukakifikia, kwako hauwezi ukakipata. Kwa nini? Kwa sababu hauwezi ukafaidi ambacho haukijui. Kwa hiyo wakati huu natamani niweze kukufundisha vizuri kuhusu dhana ya ukombozi, ili tutakapoingia kwenye maombi, assignment yetu ya wiki hii, tunapoenda kupigania maisha yetu, tunapokwenda kuzipigania familia zetu, tuwe tunajua nini tunakifanya na tutokee kwenye authority ya kujua. Ndio maana maandiko yanasema utaijua kweli, nayo kweli itakuweka huru. Hauna uwezo wa kwenda kupambania uhuru wako kwenye eneo ambalo hauna kweli. Na hii kweli nayo kwenda kukupatia sasa hivi itakwenda kuwa ndio macho yako, itakwenda kuwa ndio nguvu zako, itakwenda kuwa ndio ujasiri wako, itakwenda kuwa mamlaka yako ya kusababisha ukombozi kwenye kila eneo ambalo unauhitaji kwenye maisha yako. So andiko linatuambia mnajua mlikombolewa. Kitu cha kwanza unachotakiwa ukifahamu, ili mtu aweze kuqualify kupata ukombozi, jambo la kwanza lazima yeye mwenyewe awe ameshindwa kujikomboa. Yesu alifanyika mkombozi kwetu kwenye vitu ambavyo sisi kwa nguvu zetu hatukuwa tuna uwezo wa kujitetea. Hauwezi ukapata ukombozi kwenye eneo ambalo wewe una nguvu za kujipigania, wewe una uwezo wa kujitetea. Kwa hiyo kama tuna qualify kupata ukombozi, tuna qualify kukombolewa, tuna qualify Kristo aweze kuwa sadaka kwa ajili ya ukombozi wetu. Number one, kwenye hivyo vitu vyote ambavyo anatukomboa, sisi kwa juhudi zetu hatuwezi kujikomboa. Sisi kwa nguvu zetu hatuwezi kujitetea. Sisi kwa uwezo wetu hatuwezi kupata matokeo. Kwa hiyo kanuni ya kwanza ambayo inatufanya tuwe candidate sahihi wa kuweza kupata ukombozi ni kwamba kwa nguvu zetu hatuwezi kujikomboa. Jambo la pili ni kwamba yule anayetukomboa lazima awe na uwezo wa kuweza kulipa deni lote linalohitajika ili sisi tuweze kuwa huru. Ndio maana hili andiko linasema nanyi mnajua mlikombolewa si kwa vitu viharibikavyo. Maana yake kile ambacho Yesu alikifanya ili kutupatia ukombozi sio kitu kinachoharibika, sio kitu ambacho alikifanya mwaka uliopita then mwaka huu kitakuwa hakina nguvu. Kile kitu kina nguvu milele yote. Ndio maana anasema mlikombolewa si kwa vitu viharibikavyo, kwa fedha au dhahabu. Kama angetukomboa kwa fedha na dhahabu, kuna kipindi thamani ya hiyo fedha na dhahabu ingekuwa imekoma. Lakini Yesu alilipa damu ya thamani, damu ya mwanakondoo isiyokuwa na hila, isiyokuwa na waa. Maana yake ni kwamba sadaka aliyoitumia au gharama aliyotumia kulipa Yesu ilikuwa kubwa sana kuliko madeni yetu. Kwenye ulimwengu wa roho hakuna sadaka yenye nguvu kuliko damu ya Yesu. Ndio maana huwa tunapokuwa tunaomba, kuna baadhi ya maombi tunasema kwa damu ya Yesu. Maana yake tunawakilisha kitu chenye thamani kuliko thamani zote ambazo zinaweza zikatolewa kwenye ulimwengu wa roho. Ije damu ya kuku, damu ya ng'ombe, damu ya mganga, shetani ajichinje mwenyewe, damu yake ije. Hakuna sadaka yenye nguvu kama sadaka ya damu ya Yesu. Kwa hiyo tumekombolewa kwa kitu chenye thamani. So unatakiwa kuelewa kwamba tumefuzu kukombolewa. Kwa nini? Kwa sababu kwanza hatukuwa na uwezo wa kujikomboa. Lakini mbili, yeye aliyelipa deni la ukombozi wetu alilipa akiwa na authority, akiwa na uwezo wa kutukomboa. Ni kama vile ambavyo wewe uwe unadaiwa milioni 5 benki. Yule ambaye anakuja kukukomboa akaunti yake haitakiwi kuwa na shilingi 50,000, anatakiwa possibly kuwa na milioni 5 na kuendelea. Ndio ambacho kilitokea. Sasa Yesu alichokifanya kwenye kutuletea ukombozi, kwenye kutukomboa, sio tu alikuja na milioni 5, ila inawezekana alikuja na billions and billions of money. Halafu kwenye lile deni la milioni 5 yeye akalipa mabilioni ya hela. Ndio maana ukombozi ulifanyika mara moja, lakini umeweza kutosha kwa yale yaliyopita na yote yatakayokuja. Ukombozi umefanyika mara moja na kwa milele. Sijui kama unanielewa mtu wa Mungu. Sijui kama unanipata sawa sawa. So naomba uangalie kitabu cha Wagalatia. Wagalatia sura ya 3 kuanzia mstari wa 13 hadi 14. Wagalatia sura ya 3 kuanzia mstari wa 13 hadi 14. Maandiko yanasema Kristo alitukomboa katika laana ya torati, kwa kuwa alifanywa laana kwa ajili yetu, maana imeandikwa, amelaaniwa kila mtu aanikwaye juu ya mti. Mstari wa 14, ili kwamba baraka ya Ibrahim iwafikie mataifa katika Kristo Yesu, tupate kupokea ahadi ya Roho kwa njia ya imani. Mstari wa 13 unasema Kristo alitukomboa katika laana ya torati. Sasa yamkini mpaka sasa hivi unajiuliza, Apostle ameniambia nimekombolewa, unataka kunielewesha dhana ya ukombozi. Natamani kuelewa kwa undani zaidi, nimekombolewa kutoka kwenye nini? Nimekombolewa kutoka kwenye nini? Technically, Kristo alitukomboa kutoka kwenye laana ya torati. Laana ya torati. Laana ya torati. Jambo la kwanza unalotakiwa kulifahamu ni kwamba torati ni kama sheria, ni kama sheria. Maana ya neno torati ni sheria. So laana ya torati ni maisha ya kisheria sheria, maisha ya kushurutishwa, maisha ya kulazimishwa, maisha ya kukokotwa, maisha ya kuburuzwa. Yesu alitukomboa kutoka kwenye namna hiyo ya maisha. Kosa alilolifanya Adamu Eden lilimfanya mwanadamu akapoteza mamlaka na utawala hapa duniani. Toka Adamu aliporuhusu nyoka kumdanganya, aliporuhusu shetani kutempa na mamlaka yake, mwanadamu alipoteza authority ya kutawala dunia, alipoteza mandate ya kuinfluence vitu kuweza kutokeza hapa duniani. So kwa kipindi chote mwanadamu alikuwa anaishi kwenye mfumo wa laana ya torati, mfumo wa kushurutishwa, maisha ya kung'ang'ana. Ndio maana Mungu alileta sheria alipokuwa na deal na wana wa Israeli. Kwa nini alileta sheria? So alileta sheria ili kumkandamiza mwanadamu. Alileta sheria ili kutengeneza haki Yesu aje kutukomboa. Kwa nini? Kwa sababu nimekwambia hapo nyuma, moja kati ya qualification ya mtu anayehitaji ukombozi ni mtu ambaye amefika sehemu ameadmit kwamba kwa uwezo wangu siwezi kutoka. Kwa hiyo ni kweli kwenye maisha ya watu kuna vifungo. Kuna vifungo na kuna magereza mbalimbali. Ni kweli kwamba watu wameshikiliwa na magonjwa, watu wamekamatwa na vitu. Ni kweli watu wako kwenye utumwa fulani, na ni kweli Yesu alishakwenda msalabani kwa ajili ya ukombozi. So unatakiwa uelewe kwamba Yesu alipokuwa ameenda msalabani haikuwa tu inahusu masuala ya ondoleo la dhambi, lakini alikuwa analeta ukombozi kwenye kila kitu kingine. Ndio maana ni muhimu sana uweze kuelewa kila kitu kilichotokea wakati wa msalaba, kwa sababu kupigwa kwake kulikuwa kuna maana. Alipochomwa ubavuni ikatoka damu na maji, ilikuwa ina maana. Alipoanikwa juu ya mti, mikono ikiwa mkono kushoto umeenda huku, kulia umeenda huku, ilikuwa ina maana. Kila kitu kilichokuwa kinatokea pale kilikuwa kina maana. Ndiyo maana Hosea sura ya 4 kuanzia mstari wa 6 mpaka wa 10, Mungu anaongea kitu fulani cha hatari sana. Mungu anaongea kitu fulani kizito kuhusu kujua. Mara zote unapokuwa haujui, mtu wa Mungu, umejiweka kwenye tatizo, umejiweka kwenye vifungo, umejitengenezea mazingira adui awe anapenda kukushambulia. Hebu angalia kitabu cha Hosea. Hosea sura ya 4 kuanzia mstari wa 6, maandiko yanasema, watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Kwa kuwa wewe umeyakataa maarifa, mimi nami nimekukataa wewe. Usiwe kuhani kwangu mimi, kwa kuwa umeisahau sheria ya Mungu wako. Mimi nami nitawasahau watoto wako. Mungu alikuwa anaongea na watu wake kwamba mstari wa kwanza amebodi kwamba watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa, lakini inavyoendelea ndo unakuja kugundua hawa watu walikuwa wamelikataa neno la Bwana ambalo ndiyo sheria. Kwenye ulimwengu wa roho au kwenye Biblia unapokuta sometimes inaongelewa sheria yangu, sio tu sheria kwa maana ya kanuni, fanya hiki na usifanye hiki. Sheria ya Mungu ni neno lake. Joshua alipokuwa anaambiwa maneno ya kitabu hiki yasiondoke kinywani mwako, yatafakari usiku na mchana, ndivyo utakavyofanikiwa. Alikuwa anaambiwa kuhusu neno la Mungu kwamba lisome neno la Mungu, litafakari usiku na mchana, kwa sababu neno la Mungu ndio sheria ya Mungu, na sheria ya Mungu inakupa kumjua Mungu na kumwelewa, jinsi ya kumuvu naye, jinsi ya kuweza kufanya naye kazi. So kwa sababu hawa watu walikuwa wamelikataa neno, walikuwa wamejitenga mbali na kulisoma neno la Mungu, mbali na kulitafakari, mbali na kutengeneza time kama hii ambayo wewe umeitengeneza ya kusikiliza watumishi wa Mungu wakiwa na kufundisha na kukusaidia kuweza kuyafafanua mafundisho. Hawa watu Mungu aliwakataa. Mstari wa 7 unasemaje? Kadiri walivyozidishwa kwa kadiri hiyo hiyo walitenda dhambi, nami nitageuza utukufu wao kuwa aibu. Kwamba hawa watu kadiri ambavyo Mungu aliwapa neema fulani ya kufanikiwa, hawa watu wakazidi kutenda maovu, hawa watu wakazidi kujiweka mbali na Mungu, hawa watu wakazidi kujikataa mbali na Mungu, walijisahau. Mungu anasema sasa nitabadilisha utukufu wao, ile glory ambayo wako nayo sasa hivi iwe aibu yao. Mstari wa 8 anasema hujilisha dhambi ya watu wangu, hujifurahisha mioyo yao kwa uovu wao. Hata itakuwa kama walivyo watu ndivyo watakuwa makuhani, nami nitawaadhibu kwa ajili ya njia zao na kuwalipa matendo yao. Nao watakula lakini hawatashiba, watafanya zinaa lakini hawataongezeka, kwa sababu wameacha kumwangalia Bwana. Mara zote unapoacha kulisoma neno la Mungu, unapotengeneza distance na Biblia yako, unapotengeneza distance na kusikiliza watumishi wa Mungu, wewe unaamini kwamba unahitaji tu maombi na kuombewa, unahitaji tu kujiconnect pale ambapo unakuwa unahisi kwamba una matatizo, unajitengenezea hatari ya Mungu kukataa. Kwa nini? Kwa sababu by the principle ya ulimwengu wa roho, Mungu anafanya kazi au anajifunua Kwa watu ambao wana akiba ya neno. Ni kama neno la Mungu ambalo unalijaza kwenye maisha yako, unalijaza kwenye moyo wako, linakuwa ni kama deposit yako ya benki, ambapo Mungu akitaka kujifunua atatumia lile akiba ya neno lililoko kwako ili uweze kumuelewa. Kwa hiyo technically, usipokuwa na neno la Mungu, kumuelewa Mungu inakuwa ngumu. Kwa hiyo jambo la kwanza nimekuelewesha kwamba tumekombolewa kwa damu ya mwanakondoo, tumekombolewa kwa damu ya thamani. Na ukombozi ni kitu real, ni kitu sahihi kabisa ambacho Kristo alikifanya. Lakini zaidi nimekuonyesha kwamba Yesu alipotukomboa msalabani haikuwa tu kwa ishu ya dhambi, ilikuwa ni ishu ya kuondoa laana, kuondoa kitu kinachoitwa laana, mfumo mzima wa maisha ya laana. So yamkini unajiuliza mpaka sasa hivi, laana ni nini? Laana ni nini? Laana ni nini? Tunapozungumza kuhusu laana, laana ni mfumo wa kung'ang'ana. Laana ni mfumo wa maisha wa kuzunguka eneo moja bila kupiga hatua. Laana ni kubaki kwenye kitu kimoja na kuendelea kuota ndoto ya mabadiliko. Mara zote unapojikuta una mizunguko, una zile cycle, hauendi mbele, uko pale pale, unazunguka, utambua kwamba una laana. Haiwezekani mtu wa Mungu ukawa unasubiri kuolewa zaidi ya miaka 4, umekaa tu unasubiri kuolewa. Wachumba wanakuja, kama inataka kutokea afu inajikataa. Mambo kama yanataka kutokea afu inajikataa, inaenda inajirudia, inajirudia rudia. Yaani laana ni vile vitu vya kujirudia rudia. Ndio laana sio matamko. Laana sio mtu anakuambia kwamba nitavua nguo ni... No, no, no. Achana na kile. Laana ni uhalisia wa maisha ya mzunguko. Baada ya muda fulani unakuja kugundua nimezunguka kwenye eneo moja kwa muda mrefu na nimepoteza muda wa kufanya vitu vingine vya msingi. So naomba nikuonyeshe maeneo manne ambayo mara nyingi familia na watu wengi wamepigwa. Kuna vifungo sana kwenye haya maeneo manne. Maeneo manne ambayo watu wengi wana mizunguko, watu wengi wana mahangaiko, watu wengi wamepitia maisha ya kung'ang'ana. Eneo la kwanza ni kwenye elimu, kazi na kujipambanua kimaisha. Elimu, kazi na kujipambanua kimaisha. Kama kuna vitu ambavyo vinatengeneza msingi wa maisha yetu, ni swala zima la elimu, kazi na kujipambanua. Mara nyingi mtu akifanikiwa kuwa na elimu nzuri, akapata kazi nzuri, maisha yake yamejipata, huyu mtu anakuwa anaeleweka. Sasa nini watu ambacho wanakipitia? Kuna familia au kuna watu kwao sio kawaida kusoma. Watu hawajawahi kufanikiwa kusoma. Ni either wamefukuzwa shule au labda imetokea tu ada zilikosekana, maisha yamekaa ndivyo sivyo, au watu wakashindwa kusoma, au kama walisoma, walisoma elimu fulani ambayo ni duni, inawafanya sasa hivi wawe kama wamesoma lakini kama hawajasoma. Unaweza ukakuta mtu amesoma mpaka na degree, lakini ukimchukua ukamuweka na kijana ambaye amesoma vizuri mpaka form 4, unagundua huyu wa form 4 ni kama yuko more matured kuliko huyu mwenye degree. Elimu, mtu wa Mungu, sio kuhusu wewe kuwa na vyeti na kupiga picha za mahafali. Elimu ilitakiwa kukupa skills na capacity ya kudili na maisha. So kuna familia, ili uweze kugundua kwamba wana kifungo kwenye eneo la elimu, kazi na kuseto kwenye maisha, kwanza utagundua hao watu hawajasoma, na hata kama ikitokea wamesoma, lakini maisha yao ni kama hawajasoma. Wengine kupata kazi inakuwa ni ngumu sana. Unakuta mtu amemaliza chuo miaka 5 mpaka sasa hivi anazunguka tu na CV. Anazunguka tu na CV. Ni interview baada ya interview. Anaenda Dodoma, anaenda Tabora, anaitwa sijui utumishi, anaenda kampuni binafsi. Huyu mtu anazunguka kila siku, anaidiwa, bwana, kuna kitu tunakisikilizia, tunasubiri meneja arudi tuje kukaa kikao, tunasubiri kitu fulani. Ni mzunguko, ni mzunguko, ni mzunguko. Can you imagine 4 years mtu anapoteza kutafuta kazi, mambo mangapi yamesimama? Kwa sababu huyu mtu anashindwa kuwaza kujiajiri, anashindwa kuwaza mambo mengine, akili yake yote anaitegemea kwamba kuna dili fulani analifukuzia na anatarajia liweze kutiki anytime.
Mara nyingi unakuta watu wa namna hii wamekosa proper address. Ni mtu mzima, amekuwa, ndevu zimeota, mwili umekuwa, amekomaa, lakini proper address imekosekana. Huyu mtu ukimwambia jitambulishe atapata kigugumizi sana. Ataanza kusema mimi ni fulani, lakini msinione hivi nimemalizaga. No, mtu akishaanza tu usinione hivi, anaanza kujitambulisha, anapiga story. Au wewe ukiulizwa kama ni ndugu yako, yule ndugu yako ni nani? Unasema yule ni ndugu yangu, lakini msimuone vile bwana, yule bwana ana diploma. No, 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 haiko hivyo. Proper address inapokosekana kwenye maisha ya mtu ni dalili kwamba kuna kitu ambacho sio cha kawaida, kwa sababu technically mtu yoyote anatakiwa kuwa na proper address. Ndio maana ukisoma Mithali inasema ni heri jina jema kuliko mali nyingi. Jina jema ni proper address. Mtu mwenye jina jema hahitaji kujitambulisha sana. Unasema tu mimi naitwa Severino, ni mtumishi wa Mungu. Basi watu wanakuwa wameelewa. Kwa nini? Kwa sababu una proper address. Mara nyingi sana utagundua watu wa namna hii, watu ambao wana kifungo kwenye hili eneo, maisha yao ni maisha duni, wanaishi maisha ya uhohehahe. Hili neno ni gumu kidogo la Kiswahili. Maisha ya uhohehahe. Ni watu fulani kapuku, watu fulani wa hadhi ya chini, watu fulani duni, yaani ni maskini si maskini, wanacho wako nacho. Ni watu fulani ambao ikitokea kuna kikao, hata wao hawapendi kukaa mbele. Ikitokea kuna issue, wao wenyewe wanajibakisha nyuma kwa sababu wanajiona ni watu duni. Familia za hivi au watu wa hivi wanaotokea kwenye hizi familia ni ngumu sana kukuta wanamiliki ardhi, ni ngumu sana kukuta wamejenga, ni ngumu sana kukuta wame establish project zinazoeleweka kwenye maeneo mbalimbali. Hawa watu utakuta ni wazurulaji tu, mtu anatembea tu, anazunguka, yuko huku, yuko huku, yuko huku. Au wengine ndio unaweza ukakuta yuko kwenye miji mikubwa na ana maeneo matano tofauti anayolala. Huyu mtu hata hajulikani anaishi nyumba ipi, ana nyumba kama tano. Wewe unasikia yuko huku, kesho yuko huku, kesho kutwa yuko kule, kesho kutwa nyingine yuko sehemu nyingine. Ni tatizo, sio sawa mtu kuweza kuwa hivi, na hiyo ndio inatengeneza mfumo wa maisha ya kutangatanga. Watu wa namna hii hawawezi kusettle kwenye maisha, hawawezi kuwa na proper life, hawawezi kuwa promoted kwenye vitu vingine. Kama mtu amekosa kuwa na kazi, amekosa kuwa na elimu, tambua kwamba hata issue ya ndoa itasumbua, kuwa na familia itasumbua, kuwa na heshima itasumbua, na kila kitu kingine kitakuwa kimemesa kwenye maisha yake. Kifungo cha pili au eneo la pili ambalo mara nyingi kunakuwa na vifungo kwa watu na familia ni kwenye eneo la kipato na uchumi. Eneo la kipato na uchumi. Ishu nzima ya mafanikio, adui amefanikiwa kucheza nayo vibaya sana. Unakuta kuna baadhi ya watu wao siku zote wako chini, wanatawaliwa na roho ya umaskini. Mfumo wa umaskini umekaa juu yao. Hawa watu hawajawahi kuvuka kipato cha namna fulani. Unakuta wengine wametawaliwa na madeni, ni madeni baada ya madeni. Mtu ana kipato, lakini pamoja na kipato chake still mwisho wa mwezi akipiga hesabu anabakia na madeni. Huyu mtu miaka 10 toka ameingia kazini, yeye still ana mikopo. Ana mkopo huu kiisha anakopa na huu, anakopa mkopo kwa ajili ya kulipa mkopo, anaongeza mkopo na mkopo, na kila siku mshahara wake unaendelea kupungua. Ni tatizo, haitakii kuwa hivyo. Wengine unakuta ni watu wa kupata hasara na watu wa kuharibu. Kila siku akianzisha mtaji unakata, akijaribu kulima shamba mazao sijui anafanya nini, kila kitu yeye kinaharibikia kwenye mikono yake. Wengine unakuta ni watu wa kudhulumiwa, anadhulumiwa sana huyu mtu, hajawahi kutoboa. So kuna vifungo kwenye eneo la uchumi, kipato na mafanikio. Unakuta familia nzima waliishia kipato cha level moja. Au unakuta familia nzima mtu ambaye aliwahi kuwa na maisha mazuri ni babu wa babu. Yaani babu wa babu ndo ambaye aliachaga mali, hao watu wengine wote wanazigombania. Sio kweli, mtu wa Mungu. Kanuni ya maisha ni kwamba watoto wanatakiwa kuzidi wazazi wao. Kwa hiyo kama unaona baba wa babu yenu Au bibi wa bibi yenu ndiye ambaye alikuwa yuko vizuri, ndo alikuwa na mali, ndo alikuwa na asset. Yeye akamwachia mwanaye, mwanaye akaja akaachia wazazi wenu, wazazi wenu wamekuja wamewachia nini? Ni tatizo kubwa. Haitakiwi kuwa hivyo. Haitakiwi mkianza kuzungumzia good moment kwenye maisha yenu mwanze kuzungumzia historia kwamba zamani tulikuaga bwana, zamani bwana. No, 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 sio sahihi. Kuna kitu hakiko sawa. Eneo la tatu ni kwenye mahusiano na familia. Kwenye mahusiano na familia unakuta baadhi ya familia wao ndoa ni kitu cha vita, ndoa ni kitu cha kufikirika, ndoa ni kitu cha bahati nasibu, ndoa ni kitu kinachopatikana kwa kudra za Mwenyezi Mungu. Haijawahi kuwa ni kawaida kwenye hizo familia, kwenye hiyo milango, mtu kuoa au kuolewa. Haijawahi kuwa kawaida watu kudumu kwenye ndoa. Kitokea watu wameolewa, ni either wanaachika mapema sana, au unasikia ndoa ni za manyanyaso, ni vipigo, watu mpaka wanahamishana sura. Unakuta mtu anapigwa mpaka macho yanaingia ndani kama yamepotea, haieleweki. Maisha yanakuwa ni magumu kwenye eneo la ndoa na familia. Wengine nakuta tu ni ile namna, ni kweli wanafanikiwa kuoa, lakini kila mtu ana watoto nje ya ndoa, kila mtu ana vitoto kaviweka sehemu fulani, haieleweki. Au wengine unakuta kunakuwa tu na yale mapigo ya kifamilia, unakuta ni familia kweli wameoa vizuri, lakini kuna ujinga usiokuwa wa kawaida umekaa kwenye hiyo familia, ni tatizo. Mtu wa Mungu, naomba nikuhakikishie hii kitu. Hakunaga watu ambao wana uwezo wa kulisi ujinga. Ujinga huwezi ukaurithi. Haiwezekani uwezo wa kiakili wa mtu mmoja ambaye alifanya uzembe wa kutojifunza, alifanya uzembe wa kutokujiendeleza, ule uzembe ukaja ukaurithi. Sio sawa kusema huyu mtoto ana akili kama za baba yake. Sio sawa kusema huyu mtoto amekuwa mjinga kama sijui anti yake. No, haiko hivyo, haiko hivyo kabisa. So unapoona familia imeanza kutengeneza pattern kwamba kama wana uzembe fulani darasani wanafeli sana, ni tatizo. Hiyo ni zaidi ya tabia, ni zaidi ya tabia. Mtu wa Mungu, nataka nikuhakikishie, hakuna tabia ya ujinga. Hakuna tabia ya ujinga. Kwa hii elimu yetu hii tunayosoma, kijana yoyote akiwa tu serious akafanikiwa kutengeneza nidhamu nzuri ya kujifunza, kidato cha 4 anafaulu, form 6 anafaulu, chuo anakwenda na anafanya vizuri. Lakini ukianza kuona mwanao amekuwa ni mtu wa kupata sifuri, kupata sifuri, kupata sifuri, muda mwingine hauhitaji kumtafutia tuition kwanza, unaweka mikono juu ya kichwa chake, unafuta kila mfumo wa ujinga ambao umekaa, kila mawazo ya kijinga yaliyopandwa kwenye fahamu zake, kila namna ya kujishtukia, kila picha mbaya ambayo imemfanya huyu mtoto aanze kujiona mkia na sio kichwa, unatakiwa kuiterminate. Alafu baada ya hapo ndo unamuingiza kwenye program nyingine za kimasomo. So kuna familia zimejikuta zimeingiwa na hiyo kitu, na kuna baadhi ya familia unakuta wao wamefanikiwa kuingia kwenye ndoa, lakini uzao ni kitu kigumu. Hawa watu ni either mimba zinaharibika, au unakuta mtu amepambana sana amefanikiwa kupata katoto kamoja tu na kuishia hapo. Na eneo la nne ni eneo la afya. Kuna baadhi ya familia vifo kabla ya wakati ni kitu cha kawaida. Watu kupata ajali, kukatika miguu, kuvunjika miguu, vitu fulani vya ajabu ajabu sana. Afya zao zimekuwa zinashambuliwa. Kuna baadhi ya familia ni kama wao wanaubia na mahospitali. Ukija ukihesabu pesa nyingi inatumikaga wapi? Pesa nyingi inatumikaga hospitalini, kwenye madawa, kwenye operation, kuona ma specialist. Kwa nini? Kwa sababu wao miili yao ni kama ni dhaifu dhaifu, ni tatizo. Ni tatizo, hicho ni kifungo. Sio sawa familia nzima mkawa mnaumwa ugonjwa moja. Sio sawa ugonjwa wa miguu wa shangazi wewe ukaulisi. Sio sawa pressure na kisukari kilichomuondoa babu kikamuondoa na mzee na wewe kikuondoe. Sio sawa, sio sawa, sio sawa kabisa. Mwili wako kumbuka ni hekalu la Roho Mtakatifu. Na kama ni hekalu la Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu hawezi akakaa humo ndani, kukaa humo humo kuna magonjwa. Never, never. Haiko sawa. So hivi ndio maeneo manne ambayo adui amependa sana kuzitesa familia nyingi. Adui anaenjoy mno akiwa anazitesa hizi familia. Hebu angalia kitabu cha Petro, tulirudie lile andiko. Petro wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 18 na 19, maandiko yanasema, nanyi mnafahamu, nanyi mnafahamu. Kwa hiyo mtu wa Mungu, kama ulikuwa haufahamu, anza kufahamu kuanzia sasa. Wewe unapaswa kufahamu kwamba Ulikombolewa si kwa vitu viharibikavyo, si kwa vitu vinavyochacha, si kwa vitu ambavyo vimeisha nguvu, fedha au dhahabu, mpate kutoka kwenye mwenendo usiofaa mliopokea kwa baba zenu. Huu mwenendo usiofaa, mwenendo usiofaa ndio hizo pattern, ndio hizo kawaida, ndio hivyo vifungo, ndio hayo mapigo ya kujirudiarudia, vitu ambavyo imefikia sehemu familia yako inaanza kusema ni kawaida yetu, ni kawaida yetu, ni vitu ambavyo tumevizoea. Kuna baadhi ya watu wameteswa mpaka wamefika sehemu wamerebo baadhi ya magonjwa, wamesema haya ni magonjwa yetu, familia yetu ni kawaida kuumwa pumu, familia yetu ni kawaida mtu kuzaliwa na sickle cell. No, sio kawaida my friend, sio kawaida until nyinyi mmeamua kuillegalize kwenye ulimwengu wa roho. Mstari wa 19 unasema, bali kwa damu ya thamani kama ya mwanakondoo asiye na hila, asiye na waa, yaani Yesu. Sasa naomba nikupeleke kwenye kitabu cha Isaya. Isaya sura ya 53 kuanzia mstari wa kwanza hadi wa 5. Alafu naomba utambue kitu kimoja kabla sijakusomea haya maandiko. Wakati Isaya anaongea, Isaya alikuwa anaongea kwa unabii, kitu ambacho kitakuja kutokea miaka mingi mbele. Petro alikuwa anaongea kitu ambacho kimeshatokea. Isaya alikuwa anaongea kwa unabii. Sasa angalia Isaya ambaye ameongea kwa unabii alivyokuwa anaongea. Isaya sura ya 53 mstari wa kwanza hadi wa 5, maandiko yanasema, ni nani aliyesadiki habari tuliyoileta? Na mkono wa Bwana amefunuliwa nani? Maana alikuwa mbele zake kama mche mololo, ni kama mzizi katika nchi kavu. Yeye hana umbo wala uzuri, na tumuonapo hana uzuri hata tumtamani. Anamwongelea Yesu hapa. Angalia mstari wa 3, anasema alidharauliwa na kukataliwa na watu, mtu wa huzuni nyingi, ajuae sikitiko, na kama mtu ambaye watu humficha nyuso zao. Alidharauliwa wala hakuhesabiwa kwa kuwa kitu. Hakika ameyachukua masikitiko yetu, amejitwika huzuni zetu. Lakini tulimdhania ya kuwa amepigwa, amepigwa na Mungu na kuteswa. Bali alichubuliwa kwa makosa yetu, alijeruhiwa kwa maovu yetu. Adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake. Kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Isaya alikuwa anaongea unabii, kitu kitakachokuja kutokea miaka mingi mbele. Isaya anatuonyesha kwamba masikitiko yetu Yesu aliyachukua, huzuni zetu Yesu alizichukua, akapigwa na kuteswa kwa ajili ya hizo. Makosa yetu aliyachukua. Kuchubuliwa kwake kulimaanisha kitu fulani, kupigwa kwake kulimaanisha kitu fulani. Amani yetu ilipatikana kwake, kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Mtu wa Mungu, nataka nikutangazie ukombozi ambao ulikuwa unafikiri unahitaji vitu vingi vya ajabu, ndo unaingia kwenye maisha yako kwa haya mazungumzo ninayozungumza, kwa sababu kitu cha kwanza unachohitaji kukifanya ili kuweza kupata ukombozi ni kupata ufahamu. Kupata ufahamu. Kupata ufahamu. Ukombozi unaanza baada ya wewe kufahamu sawasawa kuhusu ukombozi. Unapoanza kujua kwamba nimekombolewa na una maandiko ambayo ndiyo kama sheria ya ulimwengu wa roho. Yaani unaweza ukayaonyesha hayo maandiko kwenye situation zako, unaweza ukayaonyesha hayo maandiko kwenye maisha yako kwamba ninajua. Petro wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 18 na 19 inasema nimekombolewa. Ukombozi umeanza kuingia kwenye maisha yako. Kwa hiyo unatokaje wewe na watu wako? Unajikomboaje wewe na familia yako? Unayakomboaje maisha yako? Unaikomboaje hatima yako? Njia ya kwanza ni kupata ufahamu sahihi kuhusu ukombozi. Njia ya pili, lazima uweze kumpokea Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Lazima uweze kumpokea Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Mtu wa Mungu, naomba nikuhakikishie, viko vitu vya watu wote, viko vitu special vilivyokuwa reserved kwa ajili ya watoto wa Mungu.
Unapomwongelea Mungu anayewanyeshea mvua walio haki na wasio haki, Mungu ambaye anatupa hewa ya oksijeni wote tuvute, huyo ni Mungu wa wote wenye mwili. Lakini linapokuja swala la ukombozi, zinapoanza kuja privilege na vitu vinavyopatikana kupitia Kristo Yesu, kanuni ya kwanza, lazima uwe mshirika kwenye hii familia. Lazima uwe mshirika kwenye hii familia. Kwa hiyo the question ambayo unatakiwa kujiuliza, je, wewe umempokea Yesu? Umemkiri Kristo kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako? Umeelewa kuhusu Injili kwamba unapokea wokovu kwa kuamini? Maandiko yanasema kwa imani mtu, kwa moyo mtu anaamini hata anapata nini? Haki. Kwa kinywa mtu anakiri anapata wokovu. So lazima uweze kumpokea Kristo awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Hauwezi ukaanza kuvuna hazina zilizopo katika Kristo Yesu pasina kuwa umempokea Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Ninatarajia mtu wa Mungu, kama hautakuwa umefikia hiyo hatua, be it unanisikiliza kwenye grupu ama unanisikiliza YouTube, naomba unitafute niweze kukuongoza sala ya toba ili uwe umesajiliwa kwenye hii familia. Mtu wa Mungu, unapomkiri Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ni kama umeapa kwenye utambulisho wa utaifa. Umepokea utambulisho wa utaifa wa mbinguni. Toka hiyo siku utakayo announce kwa maneno ya kinywa chako kwamba nimempokea Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, unakuwa umeokoka. Jina lako linaandikwa kwenye kitabu cha uzima, na kutokea hapo wewe mbinguni unakwenda hakika. Hakuna namna utakayoweza kukatwa na hiyo safari ya kwenda mbinguni. Njia ya tatu, lazima uweze kujihusisha kupigana vita vya kiroho. Lazima uweze kujihusisha kupigana vita vya kiroho. Kitu pekee ambacho kinapatikana kwa wewe kuamini tu kwenye ulimwengu wa roho ni haki. Maandiko yanasema kwa moyo mtu anaamini anapata haki. Vitu vingine vyote lazima kuwe kuna kitu unachokifanya. So lazima uweze kupigana vita vya kiroho. Kama utakuwa mvivu kudumu kwenye maombi, kama utakuwa mvivu kuweza kutengeneza ratiba binafsi ya kuomba, kama utakuwa mvivu kujua namna ya kucheza na mifungo na maombi, na muda mwingine kucheza na majira ya usiku wa manane kwa ajili ya maisha yako, kwa ajili ya watu wako, kwa ajili ya kila kitu kinachokuhusu, vitu vingi vitagoma kuondoka kwenye maisha yako. Vitu vingi sana. Vitu vingi vitagoma kuondoka kwenye maisha yako. Nilikuwa namsikiliza mtumishi wa Mungu mmoja juzi, akawa anasema chumba cha maombi ni tumbo la uzazi. Chumba cha maombi ni tumbo la uzazi. Mara zote unapoingia kwenye chumba cha maombi, umeingia mahala pa kuzaa. Kuna vitu vinakwenda kuzaliwa, kuna vitu vinakwenda kutokea. Kwa hiyo wewe ambaye bado haujafanikiwa kutengeneza nidhamu ya kuomba, kuna vitu vingi umeviminya visiweze kuzaliwa, umeviminya visiweze kutokea na kuweza kuonekana hapa duniani. Na jambo la nne, lazima uweze kujifunza kutunza nidhamu zako za kiroho, kama kusoma neno la Mungu, kudumu kwenye maombi na kuchunga mwenendo wako kama mtoto wa Mungu. Mtu wa Mungu, nina uhakika utakuwa umebarikiwa. Nitaomba uweze kufanya jambo moja la msingi. Kama mpaka sasa unajua wewe bado haujampokea Kristo kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, utatumia namba yangu ya simu ambayo umeiona, nitumie ujumbe mfupi WhatsApp inbox, then nitakuongoza hiyo sala ya toba na nitakuelekeza nini unachotakiwa kuweza kukifanya ili uweze kusimama kama Mkristo na mtoto wa Mungu kwenye safari nzima ya wokovu. Be blessed, mtu wa Mungu, tukutane kwenye session nyingine. Asante.